Anakabiliwa na shutuma kubwa na hasira kutoka kwa wakazi kufuatia hatua ya bunge la kaunti kupitisha malipo ya shilingi milioni 80 yaliyoripotiwa kuwa ya kugushi. Kashfa hii imezua maswali mazito kuhusu uongozi wake na yametikisa misingi ya utawala wake. Ufichuzi wa madai haya ulitolewa na naibu gavana Daktari Fred Kirui ambaye alijitokeza kama mfichuzi wa sakata hiyo. Inadaiwa kuwa fedha hizo zilitolewa na kampuni ambazo hazipo kupitia taratibu zisizo halali na ununuzi. Malipo hayo yalifanyika bila kuwepo kwa nyaraka za kisheria wala wazi, jambo lililosababisha kuundwa kwa kamati maalum ya bunge kuchunguza suala hilo. Mwakilishi wa wadi ya Kapsoit amesema kamati hiyo ilibaini kuwa kulikuwa na ukiukaji mkubwa wa sheria ikiwemo sheria ya msimamizi wa fedha za umma PFM. Uamuzi wa kupitisha malipo hayo umezua hisia kali miongoni mwa wakazi na wawakilishi wa kaunti.
County Assembly of Kericho, we have had a long day deliberations. We were debating a motion on fictitious payments by the executive and the county government of Kericho. You have seen the recommendations, you've seen the observations. I'm lucky I was in that ad hoc committee. Several laws were breached. The procurement process were also not very clear. There were lapses, very serious lapses in the procurement, and at the same time, the PFM Act was violated. So all this, the buck stops with the governor. The governor must take full responsibility for what has been happening at the county, because as a CEO, you took an oath of office to serve and to make sure that you do the right thing. But the governor has not been doing the right thing. He has been issuing roadside statements. He has been saying this while he means the other thing. So we are saying enough is enough, and this county assembly must rise. It must stand firm. You have seen no MCA opposed the report. Whoever has failed in his duty and responsibility must go home. If it is the governor, the governor must go home. The governor was given a second chance. And when you're given a second chance, you must correct. You don't add mistakes. You don't make more mistakes than the previous ones. Now, from this report, it says a lot that the governor, instead of correcting past mistakes, he's doing his own things.
I want to thank the committee because we have confirmed that money was stolen, that there was fraudulent payments done to services either rendered in full or none.